Kuongea tu ukweli, mimi na support Mr. Seed because video yake ilipuliwa down na Ziki. Kitu moja ya ufala sana na kitu moja ya ushebedu. Lakini hii video ya Mr. Seed na Wakanesa haingekuwa imetolewa YouTube, ningeambia Mr. Seed ukweli, hiyo audio haiko sawa. Ndio hiyo point yangu, yani kuna watu wengine tu ni waswara. Wakanesa ni mtu waswara because ukisikia hiyo audio ya Mr. Seed na Wakanesa vizuri, utanotice kitu moja, mtu anajua mziki vizuri, producer ule ako na masikio ya mziki, gitaa ziko juu sana, gitaa zina fight na vocals, hizo gitaa zijatulia. Ngoma kama hiyo, msanii kama Mr. Seed ule ako na melody. Unajua msanii akiwa na melody kwa track, unafaa tu kuweka instruments kidogo zisukume msanii, si unaweka instruments mingi zina fight na vocals za msanii. Ukisikia hizo gitaa ziko juu, hakuzituliza vizuri. So the only reason na support Mr. Seed ni juu ya injustice ile anafanyiwa, na ni sad sana, nawaambia wasanii wengi wanasemanga ni mabeste wa Mr. Seed, lakini hawawezi kuja pamoja saa hii wapige hii kitu Ziki imefanyia Mr. Seed. Na ni sad tena, ile kiburi Ziki iko nayo. Unajua hii kitu ingekuwa imefanyika majuu, juu majuu hiyo industry imeendelea vibaya sana, na mi huwaambia hizi nchi zote za Afrika na zile haziko Afrika ziufanya vitu zikiangalia vile majuu wanafanya because hao washafanya na ikawaka. So ingekuwa hawa Ziki ni watu tu wazuri, after Bahati kutoa hiyo statement, wangekuja waseme hii na hii ni uongo na tunaweza prove na hii na hii ni evidence. Unaona, accountability. Wangekuja waseme huu kijana anadanganya, na hapa tuliandikiana hivi, hafai kufanya ngoma hivi, lakini ile kiburi hawa watu wako nayo. Imagine ni sad. Ziki si kampuni ya Kenya, lakini ile kiburi wako nayo na wamedharau nayo wasanii wa Kenya, wawezi kuja hata wa address hiyo issue. Hiyo ndo kitu sad zaidi, sawa, kwa hii situation yote. Ingekuwa nchi ingine, mi nawaambia ile wasanii wanachukuliwa serious na wasanii wanaweza kuja together kufight a common enemy, Ziki sahii wangekuwa shatoa statement, lakini wanajua hakuna kitu hawa wasanii wa Kenya wanaweza fanya. Wanajua wasanii wa Kenya wamejaa na chuki, eh? Hawapendi msanii mwingine akiendelea. Mimi nawauliza, mimi sijaongea na Mr. Seed, mi sijalipwa na Mr. Seed, na hata kama Mr. Seed amenilipa vile mnafikiriaga, swali yangu ni moja, enda uangalie hiyo video ya Mr. Seed mjamaa, hiyo video ni ya how much? Ni pain. Na slogan moja mi huwaambia, till the day kitu kama hii itafanyikia mtu wenyu, ndo utajua siongeangi ufala. Mr. Seed kazi yake ni mziki, sawa? Hiyo ndo kijana analipa nayo rent, hiyo ndo kijana anasomesha nao watoisi. Mnaonaga Mr. Seed ni mtu ako na family, sawa? Hiyo ndo kijana anaekanga nayo mafuta kwa gari yake akae kama celebrity. So kama watu wanakuja out of nowhere wanamharibia kazi yake, mnataka huu msanii asurvive aje? Wakanesa akiongea hiyo story alisema vile serikali ya Tanzania ilisaidia wasanii kupiga Ziki, na ndo maana vitu zingine wasanii wa Tanzania wanafanya, wasanii wetu hawawezi fanya. Mimi nilikuanga against ile story ya Black Mamba kupeleka wale wasanii kumeet president because hao watu walienda kusolve shida yao peke yao. Unajua ni poa saa ile mnaenda kwa president, mnaenda kusolve issue za watu wengi, si mnaenda juu ya self interest yenyu peke yenyu. Hiyo mimi kwangu hainimeki sense. Hao watu Waliingia contract sawa na hiyo kampuni, na hiyo mambo ya black market nilianza kuongea 1965. Mkaona mimi ni fala. Nilikuwa nawaambia hao vijana wanapotezwa, na hao vijana kazi yao kubwa ni jabaration, but hiyo si point. Sawa, Ziki iko na madharau na Ziki iko na kiburi. Ziki wanafaa wakuje watuambie mbona wamefanya hivyo, because Wakanesa anasema contract yake na Ziki haimaanishi Wakanesa hawezi fanya collab. Hiyo ni number one. Number two, contract wakiangalia ya Wakanesa na Mr. Seed, hakuna pali imeandikwa Mr. Seed anagawana royalties za hii ngoma na Wakanesa, which hakuna hata contract between Mr. Seed na Wakanesa. Unaget? Because hao watu wako kwa position wanaweza angalia kwa hizo streams, sio wameandikiana, kuna percentage inaenda kwa Wakanesa, wanaweza angalia, lakini ni ile kiburi Ziki wako nayo na ni sad, but mnafaa kujua kitu moja, hakuna mtu kwa hii life huishi kunyanyasa watu na mambo yake inaendelea vizuri. Sawa, Ziki siku yao tu itafika. Kitu ingine mnafaa kujua, imagine ni Wakenya tu wameandikwa kwa hiyo kampuni ya Ziki. Eh? Mnajua hivyo ni Wakenya. Ile chuki, yani hata mtu si msanii lakini unaonea Mr. Seed wivu. Imagine ni Mkenya, si ati mtu mwingine ametoka Pluto, si ati mtu mwingine ametoka TZ ndo amesimamia hapo Ziki, ndo alisema video ya Mr. Seed itolewe, ni Mkenya. Hiyo ndo kitu sad kwa hii story yote. Mkenya anaumiza Mkenya, lakini hii ufala hawawezi fanya TZ. But hizo vitu zote nimesema si point. Point yangu ni Mr. Seed, kando ya hizo vitu zote zimekufanyikia, proof ingine ni Wakanesa ni mtu wa swara, track yenyewe haiwezi buda. Producer alikuenjoy, aliharakisha hiyo gitaa angeweka tu polite na huko chini, we ni mtu uko na melody, isupport tu vocals zako kipdg. Tunasikia hiyo kick na snare na hizo instruments zingine, yani kuna venye track kama hii, because hii si track ya kukimbia, hii ni track tu polepole. Nini, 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 unanipata? Kuna venye ushaisikia zile zouk zimesukwa vizuri na zimemixiwa na zimemasteriwa vizuri, ni vocal ya msanii unasikianga sana. Kama kuna gitaa na hizi instruments zingine zinazindikiza tu vocals polepole, lakini ile kitu ina dominate track ni vocals za msanii. Na mimi nilisema na narudia, Mr. Seed, wachana na watu wengine, ile level uko kimziki, tukiongea ukweli, Mr. Seed si mtu wa kuwork na watu wengine. Wakanesa haikuwa na talent huko, ulishatoka. Si mnajua vizuri kuna pali pengine ukishatoka haufai kurudi. Hata kwa dawa hufai kurudi. Ni same na wale watu wanaponeaga ugondi, wanatoka huko, wakirudi nini inafanyikaga? Wanamadwa. Si hivyo ndo inafanyikaga? Same na zile relationship zingine, ukishatoka haufai kurudi because ukirudi ndo kinakuramba. Ni sad sana. Mnakumbuka ile story ya ule dem alidungwa madaga, ilikuwanga ni Kilimani ama ni Kileleshwa, sikumbuki vizuri, nje tu ya duka ile alikuwa anafanya job na chali mwingine wa ufedule sana, but ukifuatilia hiyo story utasikia kitu moja, walikuwa washaachana, lakini huyo chali akamanipulate huyo dem, sijui tena wakarudiana, na ni sad sana vile walirudiana, ndio huyo chali alimada juu ya wivu. Ni sad sana. Sahii mwanaume ako ndani yani na huyo hatawahi toka. Mi nawaambia hii maisha hii si point, lakini imeingiana na point, mambo ya kurudi pale ulishatoka, vile Mr. Seed alirudi. Sasa angalia channel yake iko na strike na video imetolewa na aliinvest, yani ni kama tu Mr. Seed alitupa do. Hata afadhali angepeleka zile children's home upeleka, but hiyo si point. So point yangu ni hii maisha, fikiria sana before ufanye vitu zingine.
Hivyo ndo naweza kakwambia, kaa chini ufikirie sana deep, unanipata, kuingia deep kwa thinking, because kuna vitu zingine ukishafanya huwezi reverse. Sahii niwaulize, huyo kijana ukaenda pali yuko ndani Kamiti, amesharudi sober, ameshatulia, reality imemhit, hata wahi toka huko. Ukimuuliza atakwambia I wish angefanya hivyo. Unaniget? Fikiria sana kama mwanaume hata mwanamke before ufanye kitu. Juu mi sioni vile unaweza patiwa tu hii maisha moja uende uishi ndani. Unajua ni sad sana. Eh? Hii maisha tu moja hivi umepatiwa, uamue uende huko ndani ukae huko maisha yako yote hadi udedi. Ah, hiyo siwezi kubali na maisha yangu. Ingekuwa unapatiwa maisha mbili sawa, hata hiyo bado singekubali. Ningeenda nirudi tena nienjoy hiyo maisha nimeenjoy, yaani ningeienjoy alafu niende sawa, nikisha dedi tena nirudi nienjoy. Hii maisha si ya kukaa ndani, so fikiria sana kabla ufanye vitu zingine. Usikuwe ule mtu ai, ningejua ningejua. Nawaambianga kitu moja hapa, wacha God atumie watu wengine kama example, God asikutumie wewe kama example. So kuna places zingine ukishatoka usirudi. Mr. Seed, Wakanesa ajai saidia career yako. Nionesheni ngoma moja Mr. Seed ashaifanya na Wakanesa, na Wakanesa ndo akaimba vinoma kushinda Mr. Seed. Unajua kuna track zingine unaweza sikia ni collab, lakini ule artist mwingine amefunika huyu artist, alafu afanye collab ingine, huyu artist afunike ule. Unaget? Yani mimi nilikufunika kwa ile track, alafu wewe ukanifunika kwa hii track. Sijui kama mna get point yangu hiyo. Na Mr. Seed na Wakanesa hakuna. Mr. Seed anakuanga amefunika Wakanesa kwa track zote. Na get Mr. Seed melody yake ndo ina stand out kwa track zote wamefanya na Wakanesa. So Wakanesa hana talent. Wakanesa spirit yake inakuanga confused. Mi nashangaa Wakanesa saa hii anataka kuwa politician. Naangalia hivi nashangaa, sawa. Wakanesa ni nini umefanya hata kwa ground? Ni upuzi huu msee hufanya na denge wake. Si mnaonaga hizo vitu hufanya, vitu za utoi. Sasa mnataka kuniambia mnaweza chagua mtu kama huyo aingie kwa gava? Enyewe Wakenya ni watu wa kishebedu, hawawezi ni surprise, lakini itakuwa ngumu sana. Huyu jamaa aliimbanga juu ya kuanzisha record label, ilienda wapi? Hawa wasanii walikosana vibaya because ni mtu haezi fanya kitu bila kutumia feelings. Huyo ndio Wakanesa. Si alikuanga na wasanii na alikuanga position ya kusaini wasanii, mbona hakuwasaidia? Mbona hakuwasaini? Kama alishindwa tu kuhandle unanipata record label, unataka kuniambia ataweza kwa MP handle constituency fulani? Hizo ndo swali mnafaa kujiuliza before mkimbie kuchagua watu wengine. Mi nawaambia tu at the end of the day kura ni yenyu, uamuzi ni yenyu, lakini hizi ni vitu mnafaa kukaa chini muangalie. Huyu mtu alikuwa kwa position ya kuanzisha record label, akasaini wasanii wawili watatu, akashindwa kuwa control, akashindwa kuhandle record label. Sasa mnataka kuniambia huyu jamaa ata handle constituency fulani? Ingizeni watu wengine, lakini vile mmezoea nyi wa Kenya huko kwa parliament waibe na waibe vizuri. Ni sad sana, but hizo vitu zote nimesema si point. Point yangu ni God akimanage kukutoa mali fulani, usijirudishe. Sawa, enda tu kama umeenda. Kujirudisha ndo inaleta blunder tu mingi na swara mingi, because Mr. Seed angefanya hii ngoma peke yake bila kuinvolve Wakanesa, sawa, hizi ma issue zote hazingefanyika. Alafu Mr. Seed naonanga ni mtu mspiritual. Before work pia na msanii, angalia spiritual life yake iko aje. Unanipata? Angalia. Unajua hata kuna watu wengine unaweza waangalia hivi kwa kamera, ujue tu spiritual life ya huyu jamani ya kifedule sana. Because Music nasemaga ni spiritual. Mkisoma Bible, Satan kitu ilimfanya akakuwa na kiburi na akachujwa heaven ni kuimba. Nasikia jamaa alikuwa na voice mbaya. Mziki inasafirigi mbali kushinda movie. Unaweza sikia mziki 3 minutes, umelia, umecheka, umekuwa depressed, umekuwa na memories 100,000. Lakini movie lazima uione 1 hour 59 minutes. Sawa? Ndio ukuwe na hizo feelings. Sijui kama unaniget, lakini mziki 3 minutes kuna pali imekugusa, kuna kitu imekukumbusha experience ulikuwa nayo, imeenda ika unlock memory fulani ulikuwanga nayo kwa life yako. So mziki si kitu ya kuchezea, mziki ni kitu hatari. Sawa? Na ukiangalia ma influencers wengi sana kwa hii dunia, wale wako na jina sana na wanajulikana sana ni musicians, si movie stars. Sahii unaweza tembea uende mahali watu wanajua Michael Jackson, watu wanajua Bob Marley, sawa? Lakini waulize Brad Pitt ni nani, hawamjui. Waulize Leonardo DiCaprio ni nani, hawamjui because kuna maredio. Na get mziki unaweza isikia hata kwa tululu. Mziki inasafiri spiritual. Movie, nani ataona movie kwa tululu? Mnafaa kujua kuna watu wengine unaweza kutana nao kwa hii life hawaonagi movie na wajui anything about movie, lakini wanasikiaga mziki, wako na radio. Unaget? Mziki ni kitu spiritual sana. So saa ile unaenda kufanya collab na mtu, jiulize spiritual life ya huyu msee iko aje? Very important question Mr. Seed ungejiuliza before work na Wakanesa. Kwa game saa hii Mr. Seed hatuwezi kukucompare na watu wengine kwa hii industry. Mimi huambia Mr. Seed ni songwriter mmoja hatari. Mr. Seed kwa mamelody ni jamaa hatari. Dawa la baridi siondoke hata kidini. Nene nene nene. Yani mbaya. Unanipata? Hadi wa Nigeria walikuwa wanasikia hiyo tune wanauliza, eh? Is he from Kenya? Walikuwa nafikiri Mr. Seed ni msanii wa Brazil ama huko Mexico, hizo hizo countries za Spain, because hiyo melody tu ni ya kimashala, ni melody ya kumarinate. Alafu unakuja unaimba na Wakanesa. Sometimes tuambianeni ukweli, kusaidiana. Hii track from the beginning ilikuanga na swara tu. From production, producer alikudanganya, hizo gitaa ni za ufala. In fact, kama ngoma yako itarudishwa, mi naomba sana irudishwe, change hiyo nini audio, huo producer aende atulize hizo gitaa vizuri, because ziko too loud, zina fight na vocals zako. Na ni sad sana wasanii mnasikilia Mr. Seed wivu. Najua hamwezi ongea juu ya kitu Ziki imefanyia Mr. Seed, of which hata kama umesainiwa na Ziki, ukiongea hakuna kitu wanaweza kakudu. Unanipata? Na ni sad sana Ziki wako na kiburi, hata waezi kuja wa address hiyo issue. Najua kwa tuna kata si kusema hapana, Wakanesa anadanganya, hii kitu iko hivi na hivi na hivi. Ni sad. Hiyo ni kuonesha vile industry yetu iko pabaya.